Yes.
Okay, kama tunavyojua mwanadamu akipata matatizo kawaida huwa tunakimbia, lakini mtumishi wa Mungu umpata matatizo lakini mke wako akawa pamoja na wewe, hakuondoka kwenda huku na huku. Watu ilibuka maneno mengi sana kwa watu, mke wa Pascal Cassian ni mfano wa kuigwa, labda una chochote cha kuongezea hapa?
Yeah, yule mwanamke kiukweli kwangu mimi binafsi nina mrespect asilimia kubwa na mrespect 100%. Nitamheshimu katika maisha yangu. Hata kama kutakuwa na changamoto ambazo zinaweza ikajili, kwa sababu kati ya sisi ni binadamu, na unaambiwa ndoa ni shule, na unaambiwa kwamba hakuna mtu mwenye degree ya ndoa. Hata hao wanaosimama kwenye mitandao si bwana yule anazungumza ndoa, no, hapana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata kama kunaweza kukawepo na challenge kiasi gani, hata kama kutakuwa na vitu gani, lakini kwangu yule mwanamke ninamweka katika kundi la wanawake bora. Respect katika maisha yangu yote mpaka naingia kaburini katika maisha yangu yote. Kwa hiyo hakuna mwanamke yoyote, hakuna mtu yoyote, hakuna kijana yoyote, hakuna kaka yangu, hakuna nani ambaye anaweza akaiondoa respect kwa yule mwanamke ambaye mimi amenifanyia mambo makubwa sana katika maisha yangu mpaka leo. Kwa hiyo namheshimu sana kwa sehemu kubwa. Yeah.
Huu ni mwaka 2021, nini tutarajia toka kwako mtumishi wa Mungu?